Ni taifa lenye unabii, ni taifa lenye ahadi, ni taifa ambalo Mungu alikuwa ameliahidia. Ndio maana Yesu anazungumza, anasema basi kwa mtini jifunzeni. Tunajifunza nini sasa? Walipopigwa wakatawanyika juu ya uso wa dunia yote, wakatawanyika, halikuwepo tena taifa, halikuwepo kama ilivyokuwa desturi. Tunaona toka zamani walikuwa wakipigwa, walikuwa mpaka wakati wakina Nehemia walikuwa watu wamepigwa, wamechukuliwa, wamepelekwa utumwani, lakini baadaye Nehemia anaomba arudi aujenge tena upya Yerusalemu. Kwa hiyo sasa tunaona Yesu anachokizungumza hapa, anazungumza kwa mtini jifunzeni. Watu wa Mungu tunatakiwa kujifunza kwa yanayotokea Mashariki ya Kati, yanayotokea Israeli. Anasema taifa la Israeli kuundwa tena kuwa taifa. Mtini ulikatwa hapo mara ya kwanza lilikatwa likawa